Wapendwa watu wa Mungu, mnaonaga wakina mama ambao wamebeba beseni kichwani, nusu lina matembele, nusu lina miogo, nusu sijui lina mchicha, nusu lina machungwa, wanatembeza huko barabarani. Kwenye lile beseni kuna watoto wanakula, kuna watoto wanaishi, kuna watoto wanasoma shule, kuna watoto wanaenda mpaka chuo kikuu. Na mimi ninawaomba hapa, hata kama hauhitaji kitu, ukikutana na mwanamke wa namna hii, haununui kwa sababu unahitaji, nunua kwa sababu unamsapoti. Hayo makofi hayatoshi. Kwa sababu huyu mama anasubiri, anangoja kwenye kimya cha umaskini. Na hakuna kitu kibaya kama kungoja kwenye kimya cha umaskini. Niambie mimi, nilimuona mama yangu akisubiri kwenye kimya cha umaskini. Leo namtambulisha hapa, dunia nzima wanamuona, mataifa 152. Lakini alisubiri kwenye kimya cha umaskini kwa kiwango cha hali ya juu. Mvua ilikuwa ikinyesha, maji yanaingia kwenye nyumba yetu, sufuria, mwiko na vyakula tunaenda kuvichukua kilomita 5 kutoka nyumbani kwetu. Hivyo nyumba ya udongo, kusubiri kwenye kimya. Nilimuona mama yangu akilia, anawasha jiko, alafu anaangalia taabu alionayo. Tuko 7. Analia mpaka jiko la kuni linazimika kwa machozi. Anasubiri kwenye kimya. Hakututupa, hakututafutia anko. Alisubiri kwenye kimya. Nikawa ninaenda kusoma Tanga. Nilikuwa na uwezo mkubwa lakini sikufanikiwa kuchaguliwa. Zamani tulikuwa tunafaulu lakini hakuna shule. Hizi shule za juzi mnazoenda watu wengi kwenda form 4 karibu wote shule za kata. Hiyo ni akili ya Lowassa. Na Mungu ambariki sana Mheshimiwa Lowassa na uzao wake. Ameiokoa Tanzania kwa kiwango cha hali ya juu. Kwa hiyo sikuchaguliwa, nilikaa nyumbani. Na baadaye nikajipeleka shule Tanga kwenda kusoma. Sina mtu wa kunilipia ada. Nimepiga shule, nimepiga simu Tanga, nimejieleza mimi ndio mzazi wa Eliona, mpokeeni, nitakuja kulipa ada baadaye. Kungoja kwenye kimya cha umaskini. Alafu wakati wa likizo nafanya vibarua na kuja nyumbani. Nakumbuka nilipofika nyumbani, naondoka, namwambia mama naondoka, nahitaji hiki, kuna madaftari, sio kuna kitu gani, sio kuna kitu gani, kuna kitu gani. Mamangu ananitizama tu, ananiambia umemaliza? Akaniambia njiwera, nisubiri. Akaenda hapo mgombani akachukua majani ya kahawa, akaniambia mwanangu, haya ni majani ya kahawa, nenda shule, kwenda unaenda. Ili mradi nimeshatwanga mbege, nimeshauza ulezi, nimepata hela ya nauli, wewe shule unarudi. Anambia mama hapana, mama utakwenda shule. Anachukua majani ya kahawa, ananiambia ningekuwa na fedha mwanangu ningekupa, lakini nakupa haya majani ya kahawa, utaenda nayo, Mungu atayageuza kuwa fedha huko unakokwenda. Nenda kasome. Natoka Kilimanjaro naenda Tanga. Sasa nikiangalia ni majani ya kahawa, sina chakula, sina hivyo, nenda shule. Ninaondoka naenda shule, nageuka nyuma, namwangalia mama, ananiambia nenda, enda. Nalia na yeye ananililia. Nina nauli tu ya kufika hapo na kukwenda, sina hata tena, nauli yenyewe haitoshi tena mpaka ukaanze kubangaiza na konda. Kusubiri kwenye kimya cha umaskini. Nikiwa naenda huko njiani nasema Mungu, nina akili, ningependa kusoma, lakini sina uwezo wa mtu kunisomesha. Mama yangu ananipa majani ya kahawa, mara wa kahawa, majani ya kahawa. Nikiwa njiani naambia Mungu, siku nikija kupata mahali pa kusimama, na najua utanipa mahali pa kusimama, nitawasaidia wale waliokosa ada kama mimi ili waweze kwenda shule. Mama, uje hapa nikushike mkono kwanza. Wewe ni mwanamke wa kwanza, Magdalene wetu.
Wa kwanza leo. Hakujua kama atakuja kupata mchungaji au mtoto wake atakuja kuwa mchungaji. Hai kama Mungu akutie nguvu sana mama. Tumpigie Bwana makofi mengi ya shangwe na vigelegele. Huyu ndio huyo mama wa majani ya kahawa. Akaniambia Mungu atageuza hayo majani ya kahawa yawe fedha. How to wait in silence kwenye umaskini uliokithiri. Hebu njoni hapa wanangu kutoka madaktari. Hebu njoni madaktari wawili mlioko hapa. Njoni hapa. Huyu mama aliyetoa majani ya kahawa amesaidia mamia na mamia ya wanafunzi na vijana wa Kitanzania na wa Kiafrika ambao njoni hapa, njoni hapa. Simameni na bibi yenu. Simameni hapa kwa bibi. Simameni hapa na bibi yenu. Asante. Yeah. Hawa ni watoto wangu. Na hawa watoto ni miongoni mwa mamia ya watoto niliowahi kuwasomesha kwa majani yale ya kahawa. Wengine madaktari, wengine mainjinia, wengine mapilot, wengine mapadri, wengine wachungaji, wengine wale walioimba hapa muda mrefu. Mbona ametoka sio? Yeah. Na ni yule aliyeimbisha hapa muda mrefu, aliyeimbisha hapa praise team, yeye amesomea mambo ya uhasibu na accountant, ni mhasibu ubalozi wa Nigeria. Wako mamia. Lakini leo nimependa tu niwatambulishe watoto wangu wawili. Huyu ni daktari mwaka wa kwanza chuo kikuu cha Kariuki University. Anaitwa Gabriel Kimweri. Bwana asifiwe. Eti Gabriel, unataka kuja kuwa profesa bingwa wa nini?
Na nilikuwa nataka niwe profesa bingwa wa hematology. Hematology. Hematology.
Ambayo ni nini sasa niambie mimi baba yako sielewi sasa. Unahusika na nini?
Na masuala ya damu.
Na
Masuala ya damu.
masuala ya damu. Anakuja kubobea kwenye masuala ya damu. Sasa unajua kusomesha alafu na wewe mwenyewe ulisoma na majani ya kahawa, anasoma na hela. Na wewe bwana mdogo unataka kuja kuwa profesa bingwa wa nini?
Cardiology, masuala ya moyo.
Cardiology, masuala ya moyo. Asante. Huyu anaitwa Professor Joshua, Professor Gabriel. Wako mwaka wa kwanza wa udaktari. Wanalipa fedha nyingi. Wewe mwaka mmoja unalipa bei gani?
Milioni 7.
Milioni 7. Wewe mwaka mmoja?
5,600,000.
Milioni 5,600,000. Huyu yuko KCMC University kwa udaktari. Huyu yuko hapa jirani yetu Kariuki. Nataka kusema nini hapa? Nataka kusema nguvu ya kusubiri katika kimya. Nguvu ya kungoja katika kimya. Na wako Pasaka, wako likizo, kwa hiyo ninao nyumbani. Namshukuru Mungu sana kwa ajili yao. Huyu mmoja ni mtoto wa mchungaji ambaye alifariki hapa kwetu Dar es Salaam Mashariki na Pwani, na nimemlea kwa muda mrefu tangu alipomaliza darasa la 7 mpaka leo. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yake. Lakini ni huyu mama wa majani ya kahawa aliyeniambia nenda usirudi nyuma. Hebu mumshike bibi yenu mkono, huyu bibi kahawa, bibi majani ya kahawa. Unajua kuna watu wengine ni jamani, mmesoma, mna visiting day, mnalipiwa ada. Wengine tuacheni hapa mjini, tuacheni, tubakizeni. Yaani tuacheni. Hatukuwa na hela ya kulipa, tulikuwa tunaenda na majani ya kahawa na bado tukatoka hivi unavyotuona. Oh my God. Pigie Bwana makofi mengi. Mungu awabariki sana. Hebu mumshike bibi yenu mkono awawekee baraka muje kuwa madaktari. Alafu baadaye mpime sukari na pressure kama ipo na vitu kama hivyo. Ndio. Asante madaktari. Mungu awabariki sana watoto wangu. Nendeni kwa amani. Wapigieni makofi watoto hawa ambao Mungu amewaweka leo. Hawa ni miongoni tu mwa wachache ambao Mungu kwa neema. Hata ukiniambia napataga wapi hela za kusomesha hawa watoto, siwajui, sio Wachaga hata. Hakuna Mchaga hata mmoja hapo. Wala hatuna ukoo nao, lakini tunachokiangalia sio kabila, ni utu wa mtu. Ili mtu apate neema ile aliyokusudiwa kusema. Kwa hiyo miongoni mwa wanawake ambao ni Mariamu Magdalene kwangu, aliyebeba habari njema na habari njema za watu wengine. Hawa sasa ni wajukuu wachache. Wapo walio graduate Wapo ambao kila saa bibi bibi dunia nzima. Wapo wengine ni wanajeshi. Mama alikuwa nyumbani akaona mwanajeshi mmoja amekuja na manguo ya kijeshi. Akasema ni dhambi gani tena hii imetokea kwenye ukoo? Kuna kitu gani hapa mpaka jeshi limekuja? Ambia bibi, mimi mjukuu wako. Nilisomeshwa na baba mchungaji Kimaro, sijui sasa hivi ni mwanajeshi, sijui ni luteni kanali, sijui ni kanali wa wapi. He! Akakaa pale nyumbani, anaona anabadilisha manguo yake ya kijeshi, anaanza kuosha vyombo, anaanza kufulia bibi, anaanza kuosha nyumba. Ambia bibi, nimekuja hapa kwetu. Ha, karibu mjukuu. Lakini kutokana na majani ya kahawa. Lakini ni gharama sana kusubiri kwenye kimya cha umaskini.